Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Amer Abdalla Amer, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake nambari 84 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuna simulizi za hadithi za kihistoria zinazozungumzia uwepo wa njia za chini kwa chini katika eneo la Mji Mkongwe. Hata hivyo, ukweli wa kisayansi na uthibitisho wa kina bado haujapatikana wa kiwango cha kutosha. Njia hizi zinadaiwa kuwa zilitumika katika nyakati za zamani kwa usafiri wa siri, ulinzi au shughuli za kibiashara. Ingawa hadithi hizi ni sehemu ya utajiri wa historia ya Mji Mkongwe, bado kuna haja ya utafiti wa kina kubaini ukweli wake. Hadi sasa hakujakuwa na utafiti wa kina uliofanyika ambao unathibitisha rasmi uwepo wa njia za chini kwa chini katika Mji Mkongwe. Hata hivyo, kuna nia ya kufanya utafiti huu katika siku zijazo, hasa kutokana na umuhimu wa kihistoria wa eneo hilo. Utafiti wa kiaikolojia na kihistoria unaweza kufanyika ili kuchunguza ukweli wa madai haya. Serikali na wadau wa urithi wa utamaduni wa Zanzibar wanatambua thamani ya utafiti huu na ipo nafasi ya kutekeleza mradi huo kwa ushirikiano wa watafiti wa ndani wa kimataifa ili kutoa majibu ya uhakika kuhusu uwepo wa njia hizi za chini kwa chini.
Mheshimiwa Amer, swala la mwanzo la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu sahihi ya utafiti na mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ningeomba kuuliza swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa nchi yetu Zanzibar inaonekana wazi kwamba ina utajiri mkubwa sana katika masuala haya ya historia na bado utafiti wa kina na wa kutosha haujafanyika sana. Je, wizara haioni kwamba sasa kuna umuhimu wa kukiimarisha kivifaa na kimafunzo na kimasomo kitengo cha akiolojia kilichopo katika wizara hii ya utalii ili sasa kiwe na mbavu au mbavu za kutosha za kuweza kufanya tafiti zetu za ndani mbalimbali ambazo zitatuibulia vivutio vingi vya utalii na kuimarisha sekta hii ya utalii? Asante nashukuru.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Amer Abdalla Amer, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe, swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kubaliane na mjumbe kwamba kuna kila sababu ya kuweza kukijengea uwezo zaidi kitengo hiki, lakini kwa sasa wizara priority yake kubwa imejielekeza katika kwanza kupata hati miliki katika maeneo haya ya urithi na mambo ya kale, ambayo katika taarifa zangu za awali nimesema kwamba tuna site zaidi ya 86. Lakini hatua ya pili ni kuendelea kuyaboresha haya maeneo, kuyaboresha, kuyatunza, kuyahuisha na kuyahifadhi. Alafu hatua ya tatu ni kuendelea kuyatangaza ili yawe ni vivutio kwa ajili ya wageni wetu ambao wanokuja. Kwa hiyo juhudi kubwa sasa hivi nikiri kwamba tunaipeleka huko na sio katika hawa ma archaeologist ambao tulikuwa nao. Wapo graduates wazuri ambao wanafanya hii kazi, lakini ukiangalia sehemu kubwa ya kazi ambayo inafanyika sasa hivi sio hii ya kuchimba hizi sites kwa ajili ya kufanya utafiti, na hii inategemeana zaidi na tunapotoa mialiko kwa watafiti kutoka nje. Mara nyingi tuna ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa Uingereza, hususan chuo kikuu cha Oxford, ambao wao huwa wanaleta wataalamu wa archaeology kwa ajili ya kuja kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inafanyika kwa nadra sana, sio jambo la kila siku. Lakini hizi shughuli za kila siku ni haya ambayo nimeelezea ya kutunza na kuhifadhi maeneo yetu ya urithi, lakini vile vile kuyapatia hati miliki ili kama serikali sasa tuweze kusimamia vizuri na kuweza kuyatangaza kuwa ni vivutio vya utalii.
Mheshimiwa Waziri, swala la mwisho la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami kuweza kuuliza. Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa jawabu zuri kabisa ambazo ameweza kutufafanulia hapa. Hata hivyo Mheshimiwa, Nilikuwa nataka kuuliza swali la nyongeza A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa amekiri kwamba kuna hadithi zinazoonyesha uwepo wa njia za chini kwa chini, nilikuwa nataka kujua tu kwamba hadithi hizi wamezipata kwa muda upi mpaka sasa, yani tokea kuzipata kwao kuna muda upi? Lakini pia kwa sababu lengo letu ni kuimarisha sehemu ya historia, je, kuna sababu zipi zilizoelekeza hadi leo kuwa hakujafanyika utafiti? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Haji Shaban Waziri, mwakilishi wa jimbo la Uzini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimeeleza katika jibu langu la msingi kwamba kuna hadithi ambazo zinasimulia kuwepo kwa hizi njia. Kwa hiyo bado ni hadithi, sio kitu ambacho kimethibitishwa. Na tulieleza zaidi hapa kwamba kuna kila sababu ya kuweza kufanya utafiti ili kuweza kujiridhisha juu ya ukweli wa jambo hili. Lakini swala la lini na wakati gani kufanya utafiti hili linaendana na vipaumbele vyetu ambavyo tulivyokuwa navyo. Na kama ambavyo nimeelezea hapo awali kwamba sasa hivi kipaumbele kikubwa ambacho tulichokuwa nacho ni kuhuisha haya maeneo 86 ambayo yapo lakini yana hali ngumu sana na yanahitaji kufanyika marekebisho ili kuweza kuyahuisha na kuweza kutoa fursa kwa watalii wetu wanapokuja kwenda kuyatembelea maeneo hayo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaweza likaingia katika mpango kazi ambao utakuja kufanyika kutokana na vile vipaumbele ambavyo tulivyokuwa navyo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.